Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Kwa hiyo injili ya kweli inaanza na toba. Na ndiyo injili ya Roho Mtakatifu, injili ya toba.
Ni kweli.
Na ndiyo kitu cha kwanza Yesu alikiagiza. Injili ya toba inahubiriwa kuanzia tangu Yerusalemu. Na ukiangalia amesema tangu wapi pale?
Tangu Yerusalemu.
Mstari wa 40 ngapi? 47. Anasema na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi kuanza tangu Yerusalemu, si ndio?
Amen.
Toba na ondoleo la dhambi, si ndio?
Amina.
Twende katika Yerusalemu. Twendeni Yerusalemu. Tunaenda Yerusalemu, Matendo 2. Matendo 2 tunaenda Yerusalemu.
Amina.
Matendo 2 tunaenda Yerusalemu. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste walikuwa wote mahali pamoja. Siku ya Pentekoste ni siku ya 50.
Amina.
Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto iliyokalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Huu ndio msingi wa kuanzishwa kwa kanisa.
Amen.
Unatakiwa ujifunze na kumlilia Bwana kutembea katika Roho. Mlilie Kristo kutembea katika Roho. Tamani sana kutembea katika Roho. Tamani sana contact ya Roho. Tamani sana ushirika na Mungu katika Roho.
Kweli.
Usipotamani utapotea.
Ni kweli.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Walikuwa wangapi hawa?
120.
120, wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kuna uwezekano katika hili jengo wote kujazwa kama mko tayari na vigezo tayari kujazwa, mnajazwa wote hata leo.
Amina. Ni kweli Bwana.
Anasema na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa watu wataua watu wa kila taifa chini ya mbingu. Kila taifa, umewaona hapo?
Ni kweli.
Umeona watu wa kila taifa? Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ukisoma katika Luka 24 anasema na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, si ndio?
Amen.
Ukienda Yerusalemu anasema mstari Matendo 2:5, walikuwa Yerusalemu Wayahudi wakikaa watu wataua watu wa kila taifa chini ya mbingu. Umeona kila taifa hapo?
Amina. Kweli.
Si umeona?
Ndio.
Watu wa kila taifa.
Taifa.
Wakashangaa wakasema, wakiambia, tazama hawa wote si wa Galilaya? Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu kwa lugha yetu tuliyozaliwa nayo? Inawezekana kuongea Kichaga wote tukasikia kwa lugha zetu.
Ni kweli.
Hawa jamaa walikuwa wanaongea Kigalilaya. Kila mtu anasikia kwa lugha yake. Na leo inawezekana hawa ni Wagalilaya wote wanamsifu Mungu. Kila mmoja asikie kwa lugha yake mwenyewe.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Na Mungu akija huwa anaongea kwa lugha yako.
Ni kweli.
Lakini ukisoma pale mstari wa 14 anasema, lakini Petro akasimama pamoja na wale 11 akapaza sauti yake akawaambia. Petro anaanza kuhubiri. Petro akiwa anahubiri, mstari wa 37, waliposikia wakachoma mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Je, injili hii ni injili ya toba, sio injili ya toba?
Injili ya toba.
Yesu aliagiza injili ya nini?
Ya toba.
Ya toba. Kwa hiyo kanisa la kweli la Mungu aliye hai litahubiri toba.
Amina. Hiyo ni kweli Bwana.
Toba ikoje? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tena kuangalia toba ikoje. Toba si vitu vya seresi vya kijinga jinga. Toba lazima umaanishe kweli kweli.
Hiyo ni kweli.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Na ndio hapo watu wengi sana wanajikwaa na kuanguka. Waanguka wakiinuka tutukuta hapo.
Ni kweli Bwana.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Anasema katika harusi ya Mwana-Kondoo.
Na 3. Na hiyo tunajua ya kwamba kutakuwa na bibi harusi na kutakuwa na karamu ya harusi itakayoandaliwa mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Kutakuwa na nani? Na bibi harusi.
Bibi harusi.
Na kutakuwa na karamu itakayoandaliwa wapi? Mbinguni. Kutakuwa na bibi harusi. Na huyu bibi harusi unampata wapi? Bibi harusi unampata katika Ufunuo 19 mstari wa 7. Anasema, let us be glad and rejoice and give honor to him, for the marriage of the Lamb is come, and his wife has made herself ready.
Amina.
Na tufurahi na tushangilie tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana-kondoo imekuja na mkewe amejiweka tayari. Anayetakiwa kujiweka tayari ni wewe au Mungu akuweke?
Ni mimi.
Wewe ujiweke tayari.
Amen.
Wewe hujui dhambi, hujui mambo ambayo Yesu hapendi.
Kabisa.
Ukiyatenda huko sio kujiweka tayari, huko ni kujiweka mbali.
Kweli Bwana.
Lakini ukiepuka mambo ambayo Mungu anayakataa, mambo ambayo Mungu anayakataa, huko ndio kujiweka tayari.
Amina Bwana.
Anayejiweka tayari ni wewe kwa kuukataa ulimwengu.
Kweli Bwana. Amina na amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yesu aliposema leo upendo wa ulimwengu hampendi yeye, nafikiri alikuwa anatania. Ukiupenda ulimwengu hampendi Yesu.
Kweli.
Hakuna Mkristo anayeangalia mpira. Hakuna Mkristo ni shabiki wa timu.
Hiyo ni kweli.
Mpira ni wa Mungu wa dunia.
Wa dunia.
Eh?
Wa dunia.
Si wa dunia. Hebu Klaus nisomee Yakobo 4:4. Mpira ni wa Mungu au wa dunia?
Wa dunia.
Hizi filamu za Azam, The Ottoman. Hii kichezo tunaangalia The Ottoman. Ni ya Mungu au shetani?
Shetani.
Ni ya Mungu au ya dunia? Hebu nisomee. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Anasema Yakobo sura 4 mstari wa 4 anasema, enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni
Eh. Kwa nini unakuwa mzinzi? Wewe ni bibi harusi wa Yesu Kristo. Umeposwa na Bwana Yesu Kristo. Unapoenda kukubali kuposwa na Bwana Shetani kwa kuipenda ulimwengu, wewe unaitwa mzinzi.
Ni kweli.
Soma.
anasema enyi wazinzi.
Subiri, mpe maiki, mpe maiki, mpe maiki, mpe maiki. Jina la Bwana libarikiwe. Unaona hiyo? Anasema mkewe amejiweka tayari. Unafika kwenye nyumba ya mwamini mpaka unamwonea huruma. Anakuangalia amechanganyikiwa. Mamuvi, mamikanda kila mahali. Yaani flash imejaa mavitu ya ulimwengu tu. Ukimwangalia unamwonea huruma yeye. Sababu hatuendi pamoja, mimi siendi unakoenda.
Kweli. Amina. Hiyo ni kweli.
Kuna mtu ukishika simu anaogopa. Ndugu, nikutokee password, nikutolee password. Unataka kuangalia nini? Wewe umeficha nini mpaka unaogopa namna hii? Unatetemeka mikono, umeweka nini humo? Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Hebu soma ndugu yangu. Yakobo 4:4.
Yakobo 4 anasema, enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu?
Kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu. Kupenda mpira ni kumchukia Yesu. Kupenda series ni kumchukia Yesu. Kupenda season ni kumchukia Yesu.
Kweli.
Unapopenda ulimwengu unakuwa adui wa Yesu. Ukipenda miprogramu mibaya ya YouTube isiyo na tija, hiyo inakupeleka kuzimu, na wewe sio mali ya Yesu Kristo.
Hiyo ni kweli Bwana.
Anayempenda Kristo haupendi ulimwengu.
Kweli Bwana. Amina. Hiyo ni kweli Bwana.
Unatakiwa unaangalia nyimbo zenye kubariki.
Kabisa.
Unaweza ukaangalia video. Tulisikiliza hapa juzi juzi nabii akiangalia mikanda ya Cecil Rhodes. Wangapi wanakumbuka? Patisi, unakumbuka? Alisema alikuwa anaangalia mkanda wa nini? Wa Samson, filamu ya Samson, si ndio? Alisema aliangalia filamu nyingine ya nini? Ya Amri 10. Aliangalia mkanda wa nini? Wa Yesu. Unaweza ukaangalia mkanda wa Yesu, mkanda wa Amri 10, ukaangalia mkanda wa Samsoni. Iko mikanda, ziko video nyingi. Sasa wametoa series nzuri sana za Kikristo ambazo ukiangalia zitakula muda wako, hata season utasahau. Wewe unaelekea mbinguni.
Ziko video ambazo ukiangalia ukifika katikati hiyo movie inabidi utubu, inazungumza ndio maisha halisi ya Wakristo.
Amen.
Tafuta vitu vinavyokusogeza karibu na Mungu. Tafuta mambo yanayokuweka karibu na Mungu.
Amina Bwana.
Baada ya kusikiliza nyimbo, unaweza kusikiliza nyimbo mpaka ukalia.
Kweli. Hiyo ni
Nyingine unaweza ukaacha ukajikuta unaingia katika kuabudu.
Hiyo ni kweli.
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, utukufu na heshima zina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudu. Tangu Yesu wewe kuabudu, sikiliza nyingine. Zile nyimbo za umeinuliwa, unastahili, nyimbo sijui za nani kama wewe. Wewe unaweza kusikilia je, kweche kweche kweche, shetani na mama mkwe watu wamekalia misumari, upendo wa Mungu umenizunguka. Zunguka, wewe ni mlimwengu.
Hiyo ni kweli.
Wewe ni mlimwengu. Wewe ni mlimwengu.
Kabisa.
Mungu anapokea sifa. Haya hapo Mungu amesifiwa na namna gani?
Hamna.
Mungu amesifiwa na namna gani hapo?
Hamna kitu.
Mungu ni Mungu, anataka sisi tumsifu. Niliwasomea ile siku hiyo kwamba niliwasomea Mungu ametuweka sisi kwa chombo cha nini? Chombo cha sifa.
Amina.
Sisi ni chombo cha sifa. Tunataka tumsifu Kristo kupitia maisha yetu, kupitia nyimbo, kupitia matendo yote tuyatendayo ya msifu nani?
Kweli Bwana. Mungu.
Kila mwenye pumzi na msifu Bwana.
Amina.
Haleluya.
Kweli.
Unaona watu 25 kuitikia amina. Aliwaleta nani kanisani? Mlibebwaje kuja hapa? Hapa tumekuja kuitikia amina lazima. Utaki unamtoa, unamuita shemasi, toa huyu, toa huyu, uende kwenu.
Amina. Kweli.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Mungu ni wa sifa.
Kweli Bwana.
Mungu ni wa kuinuliwa.
Kabisa Bwana.
Kwa nafsi yako impende tu Mungu.
Amina. Kweli Bwana.
Yaani walikuwa wanamweka kwenye mashimo Yeremia, wanamtoa, wanamwambia usiseme tena, sitaweza kuacha kusema habari za huyu jamaa. Nikiacha moto unawaka ndani yangu. Yaani kuna mtu utamtenganishaje na kanisa? Yeye anampenda Mungu kuliko kawaida. Lakini kuna mtu mwingine siku za ibada anaweza anachanja mbuga mitaa kwa mitaa, anajisikia vizuri tu.
Kabisa.
Huyu ni wa kumhurumia.
Ni kweli kabisa.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Nakwambia hivi, pendeni sana nyimbo nyingi za kale. Nyimbo za sasa hivi nyingi zimechanganywa na ulimwengu. Wanaweza kuimbia nyimbo wa kuabudu kwa sababu ni wa kuabudu au kwacha kwacha. Unashindwa kuelewa. Anasema na mkewe amejiweka tayari.
Amina.
Kwa hiyo wewe inabidi ujiweke tayari kwa kuacha ulimwengu.
Kweli Bwana.
Tunasikia katika Yakobo 4:4, aliyependa ulimwengu kumpenda Kristo kumo ndani yake.
Ni kweli. Amina.
Ukipenda ulimwengu basi kumpenda Kristo kumo ndani yake. Angalia maisha yako, angalia shauku zako, angalia nia zako. Kuna mtu amekaa hapa anatamani sana kuvaa kidini, wewe ni mlimwengu.
Hiyo ni kweli.
Anatamani sana kuvaa mipasue, wewe ni mlimwengu. Mwanaume baba mwenye watoto anatamani kuonyesha boxer, ana roho ya ushoga. Roho ya ushoga ni roho ya Sodoma. Wewe unangoja moto kama Sodoma. Baba na watoto unatamanije kuonyesha boxer? Huna hata nidhamu na usisogee kanisa. Sisi sio wafanyabiashara. Sisi ni wana na binti za Yesu Kristo.
Kabisa Bwana.
Wana na binti za Mungu.
Amen.
Sisi ni wana na binti za Mungu, tunataka uchaji.
Hiyo ni kweli.
Yesu amekuja kuchukua kanisa lisilo na doa wala waa. Ndio sisi hao.
Amina.
Ukiona unapenda lipstick, unapenda lip shine, unapenda kusuka suka mitindo ya kilimwengu, wewe una mapepo ya kilimwengu.
Ni kweli.
Una roho mambo leo. Sasa ni yani? Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Anasema ampara 53 za mwana-kondoo. Na hiyo tunajua kwamba kutakuwa na bibi harusi na kutakuwa na karamu ya harusi iliyoandaliwa mbinguni. Na hii karamu ya harusi itokee kwa vitu vitatu. Cha kwanza Injili. Hii Injili inahubiriwa